Hakuna mwanadamu anayeweza kushinda nguvu hii ya tamaa kama utafuti uso wa Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza kushinda nguvu ya tamaa. Kwa hiyo utaendelea kuwa chini ya kongwa kama utafuti uso wa Mungu. Na unatafuta uso wa Mungu kwa kufunga na kuomba na kusoma neno la Mungu. Unapofanya mambo ya kiroho, unamuattract Roho Mtakatifu, unamfanya Roho Mtakatifu aongezeke katika maisha yako. Anapoongezeka katika maisha yako, Roho Mtakatifu anakuongoza katika mambo ya kiroho na anakusaidia mishale yote inayorushwa na adui isikupate kwa urahisi. Watu wengi mishale ya adui inawapata kwa sababu hawako connected na Holy Ghost, na Roho Mtakatifu ambaye anawafanya zaidi wawe tayari, wawe rahisi kuyajua mambo ya kiroho na kuongezeka nguvu za rohoni, na adui anakuwa mbali nao, kwa sababu unapokuwa na Roho Mtakatifu adui anakuwa mita mbali sana akikushangaa, tena kwa huzuni kubwa, kwa sababu umemponyoka. Sema amen. Watu wengi sana wanapitia hii changamoto na wanashughulikia tamaa kimwili na sio kiroho. Wanapambana washinde nguvu ya tamaa kimwili, wanapambana. Wengine wanasema ukifanya mazoezi ya mipira utashinda nguvu ya tamaa. Kwa hiyo wanaenda kwenye mipira ka ka ka, wanaruka. Wakirudi tu nyumbani uzinzi wapo, wakirudi tu nyumbani tamaa yapo. Kwa hiyo unakuta wengi wanapiga na jimu, wamechoka. Pamoja na kuchoka kwao, lakini bado hisia za mwili zinawakokota na wanaishia kulala na mabinti, wanaishia kulala na wanaume. Hakuna anayeweza kushinda nguvu ya tamaa. Waulize wana michezo, waambie tena ndo wazinzi. Pamoja na michezo yao na mazoezi magumu, lakini bado ni wazinzi. Pamoja na vyuma wananyenyua vyuma, wanafanya mazoezi, lakini bado ni wazinzi. Hakuna anayeweza kushinda nguvu ya tamaa kwa kufuata mambo ya mwilini, isipokuwa tunashinda nguvu ya tamaa kwa kufuata mambo ya kiroho. Kama nilivyokuambia, kwa sababu lile jambo ni la kiroho. Ngono ni jambo la kiroho, sio la kihisia. Kwa sababu kama ni jambo la kiroho, hivyo linatakiwa kutatuliwa kiroho. Unaweza nishinde ile tamaa au kuiweka wewe. Mungu aliiweka kwa makusudi maalum, ila tamaa inaongezwa, inachochewa kwa sababu kila mtu anavutwa kwa sababu ya tamaa yake. Unavutwa, unavutwa, alafu unadanganywa. Kisha danganywa, tamaa ile inabeba mimba, kisha beba mimba inazaa, ikishazaa dhambi, tamaa yake ikishabeba mimba, ile mimba inakuwa ni mimba, ndani yake kuna mtoto, ni dhambi. Alafu mtoto ile kizaliwa anazaa dhambi ambayo ni mtoto, ni dhambi hiyo. Kisha tayari kisha komaa yule mtoto kikua ni mauti. Shangaa ti mchungaji ameanguka, ti askofu ameanguka, kumbe alianzia na tamaa. Mwana wa Mungu nisikilize, na ukisoma kitabu cha Wakolosai sura ile ya pili mstari wa 23. Takwenda kusomea kwa msaada wa Bwana. Kolosai 2:23. Wakolosai 2:23, neno la Bwana wangu linasema hivi, nisikilize. Linasema mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika mambo ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea, na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzuia tamaa za mwili. Unautawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu katika kuzuia tamaa za nini? Tamaa za mwili. Haifai kitu na utawala. Wewe ukimwona msichana geuka, ukiona kimini usikiangalie sana, utautawala mwili kwa ukali. Sikiza mwana wa Mungu, sikiza mwana wa Mungu. Kuna siku niliwahi kufunga tatu kavu. Kabisa kabisa, mimi napambana, sitaki lust nitawale. I don't like lust. Sitaki tamaa nitawale katika maisha yangu. Sitaki tamaa. Na utauliza wahubiri wengi sana. Unakuta muda mwingine wanakuwa fire, mwili unakuwa umekamatwa vizuri, hawana tamaa ya aina yote. Lakini kuna wakati mwingine wana tamaa. Sasa kuna siku nimetoka nimejifungia kwenye chumba, naomba nipe toka tu. Nipo kwenye narudi tu nyumbani naangalia vimini hivyo hapo. Hii dunia ni ya utupu. Hii dunia ni ya utupu. Tena shetani ameinua wanawake, tukitoka nje kukutana na vimini, kitoka tukutana watu hawajavaa vizuri, maziwa ovyo yako nje tu, anakonyesha tu. Tamani, tamani uzini uanguke. Anguka zambini. Wako mawakala wengi na wengine ni mawakala pasipo kujua. Wanaitwa mawakala vipofu. Sasa ukianza kutawala mwili kwa ukali, jamani sitamwangalia msichana, nikimwangalia msichana nitatamani, ngoja ukiona msichana unafunga macho. Wewe hautauzuia huo mwili. Utaendelea kutamani pamoja na macho umefumba, lakini kuna hisia zipo, kuna mawazo, utaendelea kutamani. Utaanza kutamani Jennifer, utaenda kutamani Asha au Abdalla au Juma, kwa sababu hata kama ukifunga macho usimtazame mwanaume utatamani tu. Nini ufanye? Hatutawali mwili kwa ukali, bali tunafanya mambo ya kiroho. Ndugu, pengine wewe ni mmoja kati ya hao watu ambao wana struggle Kwa habari ya tamaa. Wana struggle sana na wanatamani kabisa waishinde tamaa. Wamepambana sana, wengine wamefunga hadi tatu kavu mbili, lakini bado tamaa zinawakokota. Bado wakimwangalia mvulana tamaa, wakimwangalia sasa wavulana, wakiangalia wasichana tamaa, yani hawezi akatulia, anatamani kabisa, yani mwili unawaka kabisa. Na ni mhubiri, ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Nisikize vizuri. Usianze kusema hivi mimi ni wa jehanamu kabisa, Mungu anipenda. Mungu anakupenda. Ni jambo tu dogo ambalo ukitulia na kunisikiliza nakwambia hiyo tamaa itaisha milele na milele. Kwa sababu naweza ikakupeleka kuzimu usipokuwa makini. Ni kweli unahubiri na matokeo yanatokea kabisa, lakini bado haka kitu haka kamekukamata. Unaweza ukawa binti, yani usome hata shule ukatulia, huko darasani macho ki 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 ki. Unaweza ukawa ni mwanachuo lakini macho hayajatulia, lakini bado natamani yule, natamani yule. Sasa nisikilize. Nisikize. Kwa sababu nimekwambia nimewahi kufunga, kupambana na hicho kitu lakini nilishindwa. Pamoja nimefunga lakini nikirudi tu mwili bado una nguvu. Unakurudisha tu, rudi kale, rudi zamani ulikuwa unafanyaje, rudi, unakurudisha tu. Lakini kwa neema ya Mungu. Kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Sasa nisikilize. Ukisoma Galatia sura ya 5 na ule mstari wa 23. Galatia sura ya 5, Galatia sura ya 5 na ule mstari wa 23. Neno la Bwana wangu nasema hivi, unasema Galatia sura ya 23, sura 5 mstari wa 24, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Aha, tunaanza kupata jawabu, walio wa Kristo Yesu. Kwa hiyo ukishakuwa wa Kristo Yesu, achana na ule wokovu wa mitandao au wa .com au wa kizazi kipya wa kusema tumeokoka na dunia tunaendelea nayo. Achana na ule, nasemea ule wokovu ambao mtu ameamua kuwa wa Kristo Yesu, anausulubisha mwili pamoja na tamaa zake. Unaposulubisha mwili pamoja na tamaa zake, what does it mean? Mwili unakufa. Mwili unakosa nguvu. Mwili unapokosa nguvu tayari, kwa sababu unausulubisha mwili pamoja na tamaa yake, kwanza pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Kwa hiyo mambo haya mawili unapoyasulubisha, mwili unatii. Nasema kwa kweli tunatii amri. Unapousulubisha mwili, ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Galatia hiyo 3:27, basi inasema waliobatizwa katika Kristo Yesu wamemvaa Yesu Kristo. Unapomvaa Yesu Kristo tayari hata mapepo yakiona anaona mishale ni ngumu kurushwa, mishale ya adui. Kwa sababu unapoangalia vimini miguu ya mwanamke aliyevaa miguu ya mwanamke na nini, mishale ya adui waga nairusha kupitia macho yako. Sasa ukiwa umemvaa Yesu Kristo, hata kama mtaona hivi, wala hakuna hisia utakayoipata. Kwa nini? Umemvaa Yesu Kristo, wala hakuna mishale yote itakayorushwa kwako. Lakini ukishakuwa hujamvaa Yesu Kristo, mishale inaporushwa kwako, ndio maana nasema Petro anasema wenye macho yajao uzinzi. Kwa kuna macho ambayo yamejaa uzinzi, unapotazama tu ti mishale imeshapigwa ti, unageuka tena, unageuka tena. Kwa unageuka tena, mishale imeshapigwa. Mshale wa pili, wa tatu, wa nne, baada ya muda tu utaanza kujichua, utaanza na kadhalika na kadhalika, hatimaye utaanguka moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu tandikwa mshale na wewe mwanamke ambaye shetani ameweka miguu yake kwa ajili ya kuwakamata wanaume, na amemwacha avae kakimini, amemwacha avae suruali inayobana makalio yake au suruali aina yoyote, kwa sababu suruali aina yoyote sio vazi la kike. Kwa amemwacha avae suruali aina yoyote au kakimini ka aina yoyote ili akuangushe wewe mwana wa Mungu, na usipokuwa makini utaanguka na utaishia kuwa mzinzi. Na hata kama ni mlokole, ni mpendwa na unaimba, utaishia kuwa mzinzi. Unamvaa nani? Yesu Kristo. Na ukishamvaa Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba ingawa yeye alikuwa yuna namna ya Mungu, alijifanya kana kwamba hana utukufu, akavaa ubinadamu na akakubali kujinyenyekeza, tena akawa mtii hata mauti, tena mauti ya msalaba. Baada ya hayo akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Umeona? Sasa ukishamvaa Yesu Kristo tayari umimi unaisha, kujiangalia kunaisha. Hata kama wewe ni mheshimiwa unaona mimi Mungu ndo kila kitu. Kwa unapoanza kuwa namna hiyo, tayari yamkini ndani yako kinachokupelekea tamaa upigwe mishale na shetani ni kwa sababu ya roho ya uchoyo, umimi, kujiangalia wewe, kupokea utukufu wa Mungu, yani najiona wewe. Yani wasipokutaja kanisani ukitoa hela unaumia. Yani wasipokusema huyu ni, yani wasipokumesha kwa knowledge unaumia. Kumbe hiyo ndo mishale inayopelekea uwe na tamaa. Ndio maana unafunga sana hauponi, unafunga sana lakini bado tamaa inakukokota, kwa sababu kuna vitu ambavyo ndani yako vina attract shetani akutandike, akupe mishale hiyo. Na kwa sababu tamaa ni kifungo, anakupa hiyo kifungo cha tamaa. Ndio maana unafunga tamaa iondoke. Ni kweli mwili una uwazibu tena wazibu auli siku tatu, siku nne, siku mbili, ukirudi tamaa hiyo hapo, kwa sababu ni mchoyo.
Wewe sio mtoaji, you are not, wewe una hasira, una wivu, una usuda, una hila. Ndio maana unakuta hiyo tamaa haitoki. Kwa ukishamvaa Yesu Kristo tamaa inatoka. Ndio maana nasema Warumi 8, Warumi 8, Warumi 8. I like this verse. Warumi 8, ngoja nikusomee, napenda sana hii verse. Hallelujah. Warumi 8 mstari wa 10. Warumi 8 mstari wa 10. Biblia inasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu iko hai kwa sababu ya nini? Ya haki. Yaani Kristo kisha kaa ndani yako, ni mwili lote linakufa kwa sababu ya dhambi. Sikiza Paulo anachosema katika Galatia sura ya 2 mstari wa 20, nimesulubiwa pamoja na Kristo. Hakuishia hapo. Akishasulubiwa pamoja na Kristo, kinachotakiwa ni kufa. Maana yake ni sana kusema nimekufa pamoja na Kristo. Lakini akasema ni hai. Sio yeye anaishi, anasema si mimi naishi, bali ni Kristo yu hai ndani yangu. Alafu na uhai nilio nao, ninao katika imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda mimi akaitoa nafsi yake. Hivi kama Kristo ndiye yuko hai ndani yako, what does it mean? Maana yake ni mwili lako lote limekamatwa, hisia zako zote zimekamatwa, fahamu zako zote zimekamatwa, unazielekeza kwa Mungu. Kwa muda wote unafikiri habari za Mungu. Hata kama hisia zikija, lakini Roho Mtakatifu anakuambia, usiende huko. Usiende huko, usiende huko, usiende huko, acha, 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 ama mazingira acha, acha kutana na yule, simpige yule simu, tabia yake ni mbaya, atafikiria tu uzinzi, atakukokota, atakwambia njoo guest, njoo wapi. Kwa atakuepusha katika mazingira ambayo hayatakupelekea wewe kuwa na tamaa. Rafiki, umenielewa? Kwa utakapoyafahamu hayo, nataka nikwambie utaiaga tamaa. Utaiaga tamaa. Kwa nini? Kwa sababu kila wakati utakuwa unang'ang'ania kumvaa Kristo. Paulo anasema kwa huku kujisifu kwangu ninakufa kila siku. Soma Wakorintho wa kwanza 15:31. Anasema kwa huku kujisifu kwangu mimi ninakufa kila siku. Kila wakati anakufa na Kristo anafufuka. Anakufa na Kristo anafufuka. Anakufa na Kristo. Sasa wewe, kuna mtu hapa ni mpendo wa kawaida, ana miaka, ana miezi 6, miezi 4 hajai kufunga. Na ni Mkristo wa kawaida. Yupo kanisani. Yaani tafikia amefika mbinguni, anajiona amefika. Ana miezi 6, miezi 4, ana wiki 2, ana wiki 3, ana mwezi hajai kufunga. Lazima utakokotwa. Hata kama sio tamaa ya ngono na uzinzi, utakokotwa na matamaa mengine, atakufunga tu shetani. Mwana Mungu, bila shaka umenielewa. Mungu akubariki sana na karibu tena katika chaneli hii. Kama huja subscribe, subscribe ili uendelee kupata mafundisho tena na tena tunayatoa kwa ajili ya kuziokoa roho zetu, kwa sababu sisi tu wapitaji na wasafiri, wenyeji wetu huko mbinguni. Hapa duniani vita ni tunapigana kila siku, masaa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki, siku 30 kwa mwezi, siku 365 kwa mwaka. Mungu akubariki sana. Sema amen.